Ustazi upo?
Nipo. Karibuni.
Asante. Asante.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Subirini kidogo.
Haya, hamna shida.
Subirini kidogo, alafu sio na wasiwasi.
Haya.
Mtakachoona msiogope.
Haya. Shoga, hapa mimi ndo napolingiaga.
Kwa shoga yangu mambo yako yote hapa ndo unapo. Mimi mwenzio nilikuwa nahangaika naenda Tanga na sifanikiwi. Kila siku natupa nauli. Mambo yangu yako vile vile.
Huyu kiboko.
Eti.
Eh.
Ah, shoga yangu mimi nikifanikiwa mbona nitashukuru.
Haya.
Haya, niambie dada yangu Kendi.
Habari nzuri ustazi, nashukuru Mungu mambo yangu yameenda sawa.
Yameenda sawa. Naona sasa hivi wang'ara. Mtoto wa waka sasa hivi.
Ndio, mambo yangu nashukuru Mungu. Yaani kila kitu kimeenda sawa.
Ushanidhibiti.
Eh.
Haya, naona umekuja na mgeni.
Huyu shoga yangu naye ana matatizo kama yangu.
Ndio.
Eh, ndo nimemleta.
Haya sawa, atanieleza mwenyewe.
Sawa.
Haya. Mimi ustazi nimekuja.
Ndio.
Na mimi shida yangu kama ya huyu shoga yangu mimi nachotaka tu yule mwanaume ni mdhibiti.
Sawa. Na wewe nataka udhibiti mume wa mtu.
Haswa. Nataka kama shoga yangu alivyomdhibiti wa kwake. Yaani mimi nataka yule bwana akija kila kitu yani aache pale.
Basi sawa. Je, wewe wataka kuoe au mkae tu?
Mimi ustazi sitaki hata nioe.
Ndio.
Mimi nachotaka tu anigande, nimchune pesa yake ikiisha aende zake.
Safari. Uende hivyo uko na misuruali hiyo.
Eh.
Basi sawa. Subiri hapa panaka hivi dawa nikupe we uvifanyie kazi nitakayokufahamisha. Kuna hii. Hii ukifika uisage. Ukishaisaga waichukua kidogo tu. Kidogo tu. Wanuia mambo yote utakayo. Sawa? Waitia kwenye nyama au waitia kwenye samaki. Sawa mama? Wamwekea ale hii ya kuku. Nyingine kama kumpika ugali au wali, waitia kidogo nayo kwenye maji, utakachemsha pale, waiti ichemkie na ubwabwa. Ale ale. Sawa?
Sawa.
Ushanielewa vizuri hapo? Na asiione hii.
Nimekuelewa.
Uifiche vizuri asiione. Akiiona tu ugomvi kila siku.
Sawa, nimekuelewa.
Kilichokuleta mambo mawili yale ambayo wewe umenieleza, si ndio? Sasa achana kabisa na Zena, achana na Zena. Ninachokuomba wewe ufanyie mambo yako ili biashara yako itoke.
Kweli, kwa maana biashara ndio itanisababisha mpaka nilipe madeni yangu. Biashara itanitilia wepesi sana, nitalipa madeni yangu.
Ndio, ndio.
Yaani biashara muhimu sana.
Tuendelee na mada zetu, tuendelee.
Kwani kuna nini huko chumbani kwako?
Vipi? Na hicho changu hapo ni? Sinaongea naye?
Mama, mbona mimi hapa hamna kitu nilichodondosha? Kwani wewe umeona nini hapa?
Haya. Basi njoo uchukue hii ndoo. Kanichotee maji. Nichotee maji babako, msikie. Nitatoka kidogo.
Sasa kwa kuwa wewe moyo wako unauona mwepesi sana, una wasiwasi sana, hasa mada hii twende tukaiongelee nje au nyumbani kwako.
Na hii dada ichukue ukaitie kwenye maji. Sawa? Kama kwenye chupa, hata kichupa kifikacho hivi. Waizongazonga vizuri, waitumbukiza tia na maji. Wanuia mambo utakayo. Sawa?
Sawa.
Kila siku ndoo ya kuoga. Kila kitaka kwenda oga, wantilia kidogo kwa siku 7.
Kifuniko kimoja.
Kifuniko kimoja tu tu.
Sawa.
Waitia kwa muda siku ngapi?
7.
7. Asije akaiona, uifiche vizuri. Kama unavyoficha hela zo vya vikoba huko. Maana nyinyi mkizificha hela zenu vya vikoba hazionekani, basi na hiyo fiche hivyo hivyo.
Sawa, nimekuelewa.
Umesikia? Haya. Basi wewe usio na wasiwasi kwa hapo ushafanikiwa kwa hiyo.
Nikashukuru.
Haya. Ifiche vizuri.
Shoga, hiyo dawa kiboko. Uifanye kwa uangalifu. Unamzuia afanye lolote.
Wewe hapo usio na wasiwasi. Mambo yashafika.
Shoga yangu.
Naondoa hofu hasa kabisa. Usije ukasema nina hofu mambo haya yataenda sawa, mambo hivi.
Maana nimehangaika kila siku naenda Tanga.
Muulize wewe mwenyewe. Muulize wewe. Umemwona sasa hivi anang'aa.
Ninamuona.
Na kama ndio kwa sina mke hapa, ningewaambia wewe baki hapa tena.
Asante, asante. Hata hapa nje panatosha tu, nitolee kifuli hapa. Panatosha sana. Kweli umepigika mpaka kistuli kidogo. Pole sana. Pole sana.
Yaani wewe acha. Sio mchezo mama.
Pole sana. Ndio. Hapa sasa tumeshafika sehemu tulivu. Tunaweza tukaongea mambo yetu. Maana pametulia. Hakuna shaka. Tunaweza tukaongea.
Karibu.
Nimeshakaribia. Nimekaribia.
Unajua mzee Msisili sikuelewi.
Kwa nini?
Yale mazingira ya nyumbani kwako.
Unajua, ili uishi vizuri, yale mambo ya kawaida sana. Sana. Dunia hii ina siri kubwa sana.
Usione watu tu wanatajirika hivi hivi, hapana. Wana mambo yao, wana shughuli zao kama zile ulizoziona pale nyumbani.
Hivi Simbuka, kweli kabisa unanipenda mimi?
Kabisa kabisa. Hapo kimwanya yuko.
Mbona nimesikia unatembea na Sia.
Yule rafiki yangu tu wa karibu. Kweli kabisa.
Huo urafiki huo wa mwanamke na mwanaume huo. Haya. Mimi mwenyewe niko nakupenda. Ila tu niko nashindwa kuambia. Hivi ndevu vyako hivyo unanimalizaga.
Wacha wewe.
Sawa. So mimi ninakukubalia hapa. Alafu kesho nasikia unatembea sijui na Sia, sijui unatembea na Mwazani, mimi sitaki. Nataka niwe peke yangu.
Haina tatizo hilo.
Mimi ndo nakwambia hivyo, nataka niwe peke yangu. Mimi nataka penzi la kweli. Unipe penzi la kweli, alafu nataka nifaidi peke yangu.
Tena kwangu umelipata.
Kweli.
Umelipata kabisa.
Ni mapenzi, hamna kuogopa kitu. Nasikia?
Asante hapo.
Unaona una wasiwasi, unatetemeka. Vitu vya kawaida tu vile.
Nitaweza kweli? Si unatakiwa ujasiri mkubwa.
Kawaida tu, ni maamuzi. Ukiamua tu. Kwa bahati mbaya leo hii utayapata mengi sana kutoka kwangu mimi. Maana wewe ulikuwa hunijui vizuri mimi. Sasa leo nataka unijue. Kubali kupoteza muda wako ili upate faida kubwa.
Sawa. Fanya ufanyavyo. Kikubwa tu nifanikiwe katika biashara zangu.
Hilo halina shaka. Halina shaka kabisa kabisa. Mimi sio mchoyo, mchoyo ni wewe. Na kama utanifuatilia mimi ninavyotaka mimi, mambo yako utafanikiwa. Mambo yako atakuwa mepesi sana. Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Yaani wewe. Yaani baba yangu mimi anapoteza pesa ili wewe usome. Leo hii unakuja kukaa kichakani. Tena na huyu mwanaume huyu bwege nazi kabisa huyu asiyejua kuoga.
Sasa hapa vichakani
wewe kimya. Siongei na wewe.
Sasa kaka, mbona unaniaibisha? Mimi si dada yako mimi. Hapa kichakani hapa. Peupe kabisa hapa.
Wewe tena naomba unyenyuke uondoke, nitakukata makofi sasa hivi. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza wewe kuniambia mimi sijafundwa. Haya, wewe umefundwa. Wewe umefundwa mpaka vichakani.
Sasa hapa vichakani.
Wewe naomba uondoke sasa hivi. Nyanyuka. Unaona unijui.
Wewe kwa tena. Eh? Imekuwaje? Hebu weka panga chini kwanza. Weka kwanza panga chini silayo, weka panga chini. Weka panga chini nielewi. Imekuwaje?
Baba. Mwanao.
Kafanyaje?
Mwanao.
Yeah. Muda mwingine marafiki nao hugeuka maadui.
Damu, hata kama ndugu yako. Kikulacho kinguoni, wahenga walituambia, binadamu si mwamini. Kikulacho kinguoni, wahenga walituambia, mwanadamu si mwamini. Yule wako wa damu uliyemsafiania hatafanya kitu mbaya. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Seseme kinguoni mwako,